Habari za muda huu mpenzi mtazamaji wa IBN TV Africa popote pale ulipo. Ni wasaa mwingine tunakutana katika kipindi cha Ustawi wa Jamii. Jina langu ni Hemedi Lubumba na hapa studio siko peke yangu, nipo na dada zangu hapa kulia, nipo na dada Zahra Abdurazak na dada Azra Abdurazak. Tuko hapa katika Ustawi wa Jamii kuweza kuzungumza mambo kadhaa ambayo ni mtambuka, ambapo leo tutatizama maadili na mambo muhimu ya kuweza kuyazingatia kijana awapo masomoni. Tunafahamu wote kwamba kipindi ambacho kijana anapokuwa anajishughulisha na masomo ni kipindi muhimu sana, anahitaji utulivu wa kiakili, wa kimazingira ili kuweza kupata kujielimisha vizuri na kuzingatia masomo yake. Lakini kuna changamoto nyingi ambazo huenda anazipitia huyo kijana katika maisha yake ya kimasomo. Hivyo tumeona kwamba tuzungumze na vijana wenzetu hapa ili watupe na maelekezo na kutuzindua katika yale ambayo yanatuzunguka katika maisha yetu. Mambo gani muhimu ambayo kijana anatakiwa kuyazingatia anapokuwa katika kipindi cha masomo, iwe ni sekondari, iwe ni chuo kikuu. Na bila shaka kuna mambo muhimu sana kuweza kuyazingatia. Kwa nasi takriban dakika 40 ili tuweze kujifunza mengine kutoka kwa dada zetu hapa, dada Azra na dada Zahra. Karibu sana.
Asante sana.
Bado tupo na kijana katika ustawi wa jamii. Tunazingatia kwamba kijana ni nguzo muhimu kufikia katika ustawi wa jamii, na katika safari ya maisha ya kijana, safari ya masomo ni safari nzito, ina changamoto nyingi. Sisi wote tumepitia katika hali ya masomo, tunafahamu kuna mambo muhimu sana ambayo kijana anatakiwa kuyazingatia. Hebu tuweze kuzungumza kwa kina gaubaga, kutizama maisha ya kijana wa Kiafrika, mazingira ya masomo ya elimu katika mazingira ya nchi za Kiafrika. Unadhani kwamba hasa nikianza na dada Zahra hapa, ni mambo gani muhimu hasa ambayo anatakiwa kuyazingatia yawe ya kimaadili, ya kivitendo anapokuwa katika kipindi hiki cha masomo?
Sawa, asante sana. Kwanza, kijana akiwa katika kipindi cha masomo ni kipindi muhimu sana katika maisha yake, kwa sababu kipindi hicho ndo kita determine kwamba yeye maisha yake ya baadaye yatakuwaje. Sio wote, kwa sababu sio vijana wote ambao akienda shule atatumia elimu yake ya shule katika maisha yake, lakini wengi wetu tunazitumia zile elimu za darasani katika maisha yetu baadaye. Kwa hivyo kuna vitu vingi sana ambavyo vinaenda kwa uwiano. Tukisema ni kitu kimoja ni uongo, kwa sababu kitu kimoja kikienda sawa basi vingi vitaenda sawa, na kitu kimoja kikienda sivyo basi kitaharibu na vingine. Kwa vitu muhimu, kati ya vitu muhimu ambavyo kijana anatakiwa kuzingatia akiwa masomoni ni jinsi ya kutumia muda wake vizuri. Muda ni kitu muhimu sana ukiwa shule. Utaona semester imeisha haraka, hujafanya kitu cha maana, kwa sababu ukiwa shule muda unakimbia sana. Kwa hiyo kijana akijua jinsi ya kutumia muda wake vizuri, tunaona kwamba labda akiamka asubuhi kwenda darasani na nini, kuna vitu ambavyo ni lazima avifanye kama kwenda darasani na kusoma kwa ajili ya mtihani. Sasa hapo katika kusoma kwa ajili ya mtihani, tusisome kwa ajili ya mitihani, tusome kwa sababu tunaihitajia. Na wengi sisi tunafanyaga tunasoma kwa ajili ya mtihani. Kwa hiyo kile kipindi cha shule chote hatusomi, lakini ukitukuta kipindi cha mtihani ukatuongelesha kwanza hatukusikii, tuko busy tunasoma. Lakini tukijua jinsi ya kutumia muda wetu vizuri, kwamba unaamka asubuhi, unafanya kitu fulani, unaingia darasani, hasa hasa kwa vijana wa chuo, kwa sababu huku ngazi ya chini kidogo huwa tunaenda kwa timetable, hatujajipangia zile ratiba, tunakuwa tumepangiwa. Lakini mwanafunzi wa chuo anakuwa ratiba yake sana sana anaipanga mwenyewe, kwamba hata kwenda darasani ni uamuzi wake. Ndio kuna athari, labda hataweza kufanya mtihani akikosa attendance na nini vitu kama hivyo, lakini vitu vingi tunajipangia wenyewe. Basi lakini tukijua jinsi ya kutumia ule muda wetu vizuri, tunakuwa tunaweza kufanya mambo mengi sana. Kwa mfano, ukiwa darasani Ukiwa darasani kuna notes za kuandika, labda mwalimu anafundisha anaongea, kuna yale vitu muhimu anavyoviongea inabidi uviandike haraka haraka.
Yeah.
Lakini tunajua kabisa baadhi yetu sisi ukifika darasani wewe utakuwa busy, labda utashika simu ucheze game au ufanye mambo mengine, utaambia mwenzako ukimaliza basi utanipa daftari lako. Lakini hapo tayari umepoteza muda mara mbili, kwamba pale darasani husikilizi na ule muda ambao utatakiwa usome ama upumzike ama ufanye kitu kingine, wewe ndio utakuwa unafanya ile kazi ambayo ulitakiwa ufanye darasani. Kwa jinsi ya kumaintain muda ni nzuri sana. Na nitasema baadhi tu, nitamwachia na Azra naye aseme kidogo, lakini vitu vingine pia ni company.
Okay.
Company ya marafiki, kwamba sio mbaya kuwa na marafiki, lakini je, kuna mipaka umeweka katika urafiki wako? Tunajua kabisa wanafunzi wengi tukiwa chuo, marafiki wengi ambao tunao ni kwa sababu tunaonana nao kila siku. Na wengi tukimaliza shule au tukimaliza chuo, kila mtu anaenda kwake, mtakuja kukutana baadaye sana. Wachache wanakuwa wale marafiki wa muda mrefu, lakini wengi tunakuwa wale marafiki ambao. Kwa hiyo mambo ambayo unafanya katika company ya ukiwa na marafiki zako, je, yana athari gani maisha yako ya baadaye? Ukiona kitu ambacho hakina athari nzuri baadaye, kwamba hakitakuwa na maana yoyote baada ya miaka kadhaa, hakina umuhimu wa kukifanya. Let's say mmekaa mnapiga domo, mnapiga umbea, fulani fulani amesuka vibaya leo, hajapendeza.
Mm.
Hiyo sio kwamba baada ya miaka miwili haitakuwa na faida, hata ukitoka hapo haina faida na wewe. Kwa hiyo tunarudi kule kule kwenye muda, ndio maana tukasema haya mambo yana uwiano, yanaingiliana, kwamba kampani yako ikiwa mbaya, sio mara nyingi kampani inakuwa mbaya, kampani inaweza ikawa nzuri, lakini mnatumiaje muda wenu?
Mm.
Kwa hiyo kampani inaenda kwenye muda, kwamba labda sisi ni marafiki hata kama tutaachana, lakini huo muda ambao tunakaa wote kama marafiki tuna discuss masomo au tuna discuss mambo ya maisha au nini, tayari hiyo ni kampani nzuri.
Mm.
Sio kampani nzuri tu, pia tunatumia muda wetu vizuri. Kwa hiyo kati ya mambo muhimu sana ni company na jinsi ya kutumia muda wako vizuri.
Asante sana.
Kwa upande wangu ninachoweza kusema ni kwamba katika swala zima la elimu ama ile umri wa kusoma ama ile naweza nikasema ile period nzima ya kwamba umetoka sekondari mpaka umefika chuo ama umehitimu chuo, kwa sababu hao ndo inakuwa ni rika la vijana ambao wanajielewa kuanzia sekondari, kwa sababu hawa primary tukianza kuwazungumzia bado inakuwa akili ni ndogo, bado wanahitaji yale uangalizi wa wazazi na yale malezi ya wazazi kwa ukaribu zaidi.
Mm.
Mtu ambaye naweza nikasema kijana ambaye amefikia naweza nikasema approximately kidato cha tatu ni kijana ambaye anatakiwa awe anajielewa vizuri, awe anajielewa nini anataka, nini anakiendea, nini anataka kuwa nani baadaye. Kitu ambacho kitamsaidia kijana akae kwenye mstari ni ku always stay inspired. Kila mara, kila wakati hakikisha uko katika yale mazingira ya kuwa, sio inspired tutasemaje kwa lugha yetu, lakini kila saa hakikisha kila wakati hakikisha una ule mwamko ama una ile hamasa ya kutaka kuwa mtu bora hapo baadaye.
Mm. Baba.
Hata kama haujui unapoenda, ila hakikisha ile siku yako ulioamka ukapata nafasi ya kuiona hiyo siku, hakikisha unafanya kazi zote kwa bidii ili baadaye uweze kusema kwamba okay, nikiendelea hivi miaka 5 inayofika lazima kuna kitu nitavuna. Kwa vijana wengi, kinachowafanya vijana wawe wana relax sana kwenye huu muda wa kusoma au wa kupata elimu, muda ambao ni muda mrefu sana kwa sababu ni almost miaka 20. Kinachowafanya vijana wapoteze mwelekeo ni kwamba hana kinachomuinspire. Kama hauna kitu kinachokuinspire, unaishi tu, huna ndoto, huna chochote, ni vigumu wewe kuendea kwa kasi elimu, ni vigumu sana. Kwa hiyo vijana wanatakiwa watafute inspiration zao, watafute watu ambao wanawasukuma ili waweze kusurvive kile kipindi cha shule, kwa sababu wanaotoa wenyewe elimu ama hizi taasisi zinazotoa elimu zenyewe zimefanya elimu kuwa ni ya tabu sana sasa kwa nchi yetu ya Tanzania.
Mm.
Tunaona wanafunzi wa vyuo wanavyopata shida, tunaona wanavyosumbuliwa mara nyingine. Kwa hiyo kama mtu yote hayuko inspired, ni rahisi kukata tamaa mapema. Kwa hiyo vijana wanatakiwa kama alivyosema yeye alivyosema mwenzangu ni sawa kuangalia Kuangalia watu unao associate nao, naweza nikasema kwamba kampani yako, lakini vijana tukiangalia deep down kabisa ni kwamba hawahitaji company. Unaambiwa, wazungu wanasema no company is better than bad company. Bora usiwe na company kabisa. Ni vizuri ukijifunza kusimama wewe kama wewe. Haimaanishi kwamba usijulie hali watu wengine wanaokuzunguka, no, wajulie hali, check, hakikisha uko in good terms nao, ila company mara nyingi zinakuwa zina impact kubwa sana kwetu sisi vijana ambao tunakuwa hatuioni sasa hivi mpaka tunapoiona, mpaka tutakapohitimu baadaye tunaona kwamba tulipoteza muda. Kwa hiyo always stay inspired. Kila mara hakikisha wewe ni mtu ambaye una ule mwamko wa kuendea kitu unachotaka kuwa miaka inayokuja.
Sasa mpenzi mtazamaji wa IBN TV Africa, ni kipindi cha Ustawi wa Jamii. Niko hapa na dada zangu, dada Azra na dada Zahra. Tunajaribu kuwatizama kipindi cha masomo, kijana anapokuwa katika masomo, ni mambo gani muhimu sana kuweza kuyazingatia kimaadili na kimatendo ili kuweza kufikia katika lile ambalo limempeleka pale katika, iwe ni shuleni, iwe ni sekondari, iwe ni chuo, na ni kipindi muhimu sana. Na dada Zahra, kuna lolote la kuongezea katika hili?
Kama alivyoongea kwamba kijana anatakiwa ajiamini, na yeye amesema kwamba awe na uwezo ule wa kutaka kukaa mwenyewe, kwa sababu tunasema ukikaa mwenyewe unaweza kujievaluate kwamba mimi, tukikaa kwenye makundi sana, sisi tunaopenda kukaa kwenye makundi, muda mwingi mnakuwa mnachangiana mada, lakini hujui wewe una uwezo gani. Sio rahisi kujua wewe una uwezo gani, lakini ukikaa mwenyewe unaweza kujievaluate kwamba mimi naweza kufanya kitu fulani, mimi ninaweza kufanya kitu fulani bila msaada.
Ndio.
Kwa hiyo alivyosema yeye ni sawa kabisa. Na kitu kingine ni kwamba sisi vijana tumerelax kwamba tunaona kwamba bado tuna muda, lakini hatujui kwamba muda ambao tunao sasa hivi ndio muda pekee ambao tunao. Tusipofanya sasa hivi inakuwa ngumu kidogo kufanya baadaye. Tunaona vijana wengi ambao yuko shule lakini ile ada ya shule ya sana sana vijana wa chuoni, ile ada ya chuoni inamsumbua kwamba wazazi hawana uwezo au lolote limewakuta wazazi, labda ameachishwa kazi au ametoweka na nini, hawana ile nini mwamko wa kufanya nini, wa kusoma. Wanapoteza ile tamaa, yani wanakata tamaa kabisa kwamba sasa mimi ninasoma ya nini na nini. Lakini kama Azra alivyosema kwamba ukijua unachotaka na ukiishi katika mazingira ambayo yanakutia hamasa time to time, ni vizuri sana, kwa sababu unakuwa ile kukata tamaa haipo. Na pia wako vijana ambao ada inamsumbua, lakini yeye ni maridadi sana darasani, inafikia kipindi mpaka inabidi asacrifice baadhi ya vipindi vyake aweze kwenda kufanya kazi kidogo itakayompatia kipato ili aweze kujilipia ile ada. Sasa hawa ndo watu ambao tunaweza tukawaweka karibu kama marafiki zetu. Na vijana pia tuna saikolojia fulani kwamba tunapenda kujiweka katika makundi ambayo labda ya kutokana na vipato, kwamba sisi tuna uwezo fulani tunakuwa kundi moja, sisi tuna uwezo fulani tunakuwa kundi moja. Lakini dini na saikolojia pia inasema siku zote angalia yule wa chini, kwa sababu atakufunza kitu ambacho hujui. Ukijiweka kwenye makundi ambayo wote mna mazingira sawa au mmekuwa katika mazingira sawa, mtakuwa mnaongelea mambo ambayo wote mna experience nayo. Lakini ukijiweka katika mtu ambaye ana mazingira ya chini, ana mambo ya kukwambia na wewe utajifunza. Kwa hiyo hawa ambao wana matatizo ya ada lakini wanatafuta na wako darasani na wanasoma kwa bidii, ni watu ambao tunatakiwa tuwaweke karibu zaidi, kwani tunaweza kujifunza mengi.
Asante. Unaweza kuongezea lingine?
Kama alivyosema, ni kweli kabisa kwamba ukimwangalia make vijana tuna tamaa sana. Ina maana tukimwona mtu amepata kitu kipya, kijana mwenzetu amepata, let's say tuseme ana gari, na tunajua kabisa rika letu sio rika la kumiliki gari, tuseme ya kifahari, simu za kifahari, mavazi ya kifahari. Tunakuwa ni watu wenye tamaa sana. Ni sawa, ni binadamu tumeumbwa na tamaa, ila ukimwangalia wa chini itakupa wewe hamasisho la kwamba, itakupa wewe utambuzi kwamba na wewe pia hapo ulipofika ulichokuwa nacho ni kinakutosha kwa wakati huo. Tusiendee Tusitamani vitu ambavyo hatuwezi kuvimiliki kwa sasa. Tuelewe kwamba bado tuna room ya kukua, tutengeneze channel za kuita mafanikio kwetu na tufanye kazi kwa bidii.
Asante. Sasa kuna kitu ambacho tuliwahi kuzungumza nadhani katika vipindi vilivyopita kuhusiana na swala la mitandao ya kijamii, lakini naona vile vile tuweze kuligusia hapa, hususan hapo katika kipindi cha masomo, mambo ya magrupu kwenye WhatsApp. Haya tuna hebu changamoto zake na namna gani tunaweza tukayatumia haya.
Katika mitandao ya jamii, vijana tunarudi kwenye ile pointi ya kwanza kwamba unautumiaje muda wako. Katika mitandao ya jamii hamna sehemu ambayo tunapoteza muda kama tukiingia katika mitandao ya jamii. Wako watu ambao kuanzia anaamka mpaka jioni yeye yuko kwenye mitandao tu, anasahau lile lengo zuri la mitandao ya jamii, kwamba tunaweza kusoma, tunaweza kuangalia video, hasa hasa wanafunzi labda wanaosomea engineering au udaktari. Wanaweza wakajifunza mambo mengi sana kwa kutumia mtandao wa jamii kwa njia ya kuangalia video. Je, kitu fulani kinafanyika vipi? Lakini sisi tunaona fahari kuwa katika magroup mengi ya WhatsApp. Mtu anaona fahari, mimi nina magroup 7 kwenye WhatsApp. Lakini je, yana faida gani kwako? Na huwa napenda sana nikiona wale watu ambao wako kwenye group lakini siku akichangia basi mmeongea kitu cha maana sana, imembidi achangie. Vitu vingine tunapotezeana muda tu. Sisi wenyewe tuangalie, kama wewe unataka kupoteza muda wako basi usiende kupoteza muda wa mtu mwingine. Lakini saikolojia haipo hivyo. Mimi nikipoteza muda wangu, wewe unasoma, lazima nikudistract tupoteze wote muda. Kwa hiyo kama mimi najielewa vizuri au kama wewe unajielewa vizuri, mimi siwezi kukuathiri kwa kukupotezea muda wako. Kwa hiyo tunatakiwa, kitu cha kwanza kabisa na muhimu ni kujua thamani ya muda wako na unautumiaje muda wako. Tayari hautaipa mitandao ya jamii nafasi ya kuingilia ndoto zako. Utaitumia vizuri katika masomo na nini. Na sasa hivi tumerahisishiwa. Mtu unaweza ukapata dharura, hujaenda shule, mtu akakurekodia kipindi akakutumia, au mtu akakutumia zile notes za hiyo siku. Tumerahisishiwa sana, lakini sisi hatuoni zile faida nzuri. Tunatumia zile mbaya, lakini pia hatuoni athari ya vile vitu tunavyovifanya katika mitandao ya jamii sasa hivi. Tunawekeza kwenye athari, kwa sababu baadaye ndo tutakuja kuona kwamba kitu fulani kipo kwenye internet na kimetoka kwenye mtihani, mimi sijui. Ni kwa sababu wewe ulikuwa unafanya mambo mengine na hiyo internet, lakini ungejifunza pengine ungekipata. Kwa hiyo ni tunarudi kule kule kwenye kutumia muda wako vizuri.
Asante.
Mimi labda naweza nikazungumzia upande wa faida tunazozipata kwenye mitandao ya kijamii sisi sasa vijana. Tunaona tutakuwa ni kama wachoyo sana tukisema kwamba vijana wanaharibika vijana, lakini tunaona vijana ambao wameanzisha biashara, wana run biashara kubwa kwa kupitia mitandao ya jamii. Tunaona wasanii wakitangaza kazi zao, wachoraji tunaona wakichora na kuzitangaza kwenye mitandao ya jamii. Tunaona vijana ambao wakikuza vipaji vyao vya kuzungumza, wakiimarisha vipaji vyao vya tunaona mabinti wadogo wakipika keki na kufundisha wenzao wakiuza. Vyote hivi hatuwezi tukavifungia macho tukasema kwamba vijana wanaathirika sana na mitandao ya jamii. No, kuna vijana ambao wameweza kubenefit asilimia kubwa sana kwenye mitandao ya jamii. Kwa hiyo naona kwamba it all begins with kijana mwenyewe. Kijana mwenyewe anapoanza kutumia mitandao ya jamii anataka nini? Na mwingine unakuta anaanza vibaya, lakini baadaye anakuja kuona mwenzake kafanikiwa na yeye anabadilisha njia anayopitia. Kwa hiyo vijana tuendelee kutafuta vijana wenzetu kwenye mitandao ya jamii ambao wanajihusisha na mambo mengi. Leo hii tunaweza tukaangalia vijana wa nchi za jirani wanachokifanya na bado tuka stay inspired. Tunaweza tukaangalia, tunaona kama nchi ya wenzetu South Africa kuna vijana ambao wanapewa nafasi, ni vijana wadogo wenye mawazo, wanapewa nafasi ya kutoa mawazo yao ya biashara ama kutoa business projects zao. Hivi vyote ni positive, naweza nikasema positive outcomes za kutumia mitandao ya kijamii. Kwa hiyo vijana tungekuwa, mimi ningerudi tu pale pale, tuwe na kiu ya kutaka kujua vitu, Kiu ya kupekua hizi social media, kujifunza mambo mengi. Tuige mfano wa vijana wetu, vijana wenzetu ambao wanachapa kazi, naweza nikasema. Naamini sisi wenyewe tunaweza tukawa ni, naweza nikasema tunaweza kwanza tumeathirika na mitandao ya jamii, tumeweza kufungua biashara, tumeweza kama leo hii tutakachokifanya, tutakachoongea hapa, tutaenda kuwapa wenzetu nao waone. Yote hii ni mitandao ya jamii. Kwa hiyo hatuwezi kusema kwamba mitandao ya jamii inawaathiri sana vijana. Hapana, ni vijana wanaitumia vibaya, wanatumia vibaya mitandao ya kijamii.
Sasa na kuna swala ambalo nataka tuzungumze. Ninyi ni mabinti wa Kiafrika na bila shaka mtakuwa mnaendelea na masomo, shule za Kiafrika mnazijua. Nataka mtuambie sasa ni changamoto gani ambazo mnakuwa mnakabiliana kama mabinti wa Kiafrika katika shule zetu, lakini mnadhani ni namna gani ya kuzitatua hizo changamoto?
Sawa. Changamoto ni nyingi, lakini mabinti wanapata hizi changamoto sana kwa sababu pia sisi nature yetu tupo sensitive. Kwa hiyo tunaweza tukawa tunapitia changamoto zile zile wanazopitia vijana wa kiume, lakini je, hizi changamoto sisi tunazipokeaje? Tunazipokea kwa njia tofauti, na jinsi tunavyozipokea sisi ndo zinavyotuathiri sisi, japo hata kama ni vizuri zinatuathiri vizuri au vibaya, lakini changamoto zipo na sana ni hizo hizo, lakini tunazipokeaje zile changamoto? Kwa mfano, labda kuna vyuo ambavyo vinakataza mavazi fulani, lakini wana maana yake ya kukataza hayo mavazi. Hutamsikia mwanaume akilalamika, kijana wa kiume, kwamba si haturuhusiwi kuvaa kitu fulani bwana, labda kuna vyuo ambavyo haviruhusiwi kuvaa material ya jeans, lakini husikii mwanaume akilalamika, mwanamke analalamika.
Ndio.
Kwa nini hatuchukulii zile changamoto positively? Pengine ile ni fursa ya mtu kufanya, ya kutengeneza nguo zake za kiasili, akafanya biashara chuo. Pengine ile ni fursa ya kufanya biashara ya nguo za aina inayotakiwa, lakini sisi tunachukuliaje zile changamoto? Kwa hiyo changamoto zipo, lakini kinacholeta athari ni jinsi ya tunavyozipokea zile changamoto sisi wenyewe. Changamoto nyingine kwa mabinti ni swala la imani. Sitaki kuzungumzia sana hiyo, lakini kuna mabinti ambao pengine imani yake inamwambia kwamba ajifunike mpaka macho na nini, lakini kwa serikali inapoenda ulinzi unakuwa ni jambo la kuquestion sana.
Ndio. Okay.
Kwa hiyo kama hizi CCTV cameras zimewekwa mahali, mtu akitaka kufanya uhalifu ni rahisi kuvaa mavazi yale akafanya uhalifu. Kwa hiyo serikali vyuo au vyombo vya media na nini vitakaposema kwamba huruhusiwi kupita sehemu fulani ukiwa umejifunika kitu fulani, hizo ni changamoto ambazo baadhi ya mabinti wanapata. Sio wengi, lakini tunajua wapo ambao wanapata changamoto kama hizo. Na changamoto nyingine ni kwamba uwepo wa material au wanafunzi, mabinti sana sana katika vyuo vyetu hivi wanapata shida ambayo ni miaka inaenda, shida ni hiyo hiyo, na I think hata miaka inayokuja shida bado itakuwepo. Walimu wa kiume kuwataka kwa hali ambayo kwamba wanampa condition, wewe kufaulu huwezi mpaka uwe na mimi kimahusiano. Hizo changamoto wanafunzi wengi sana wanazipata, na labda haichukuliwi serious sana ni kwa sababu wengi hawaongei, kwa sababu hata akiongea itamwathiri, pengine ata fail kila kitu. Kwa hiyo hiyo ni changamoto kubwa sana ambao wanafunzi wa kike wanapata sasa kwenye vyuo. Ningependa serikali ifuatilie, kwa sababu wanazipata zile changamoto na ni wako wengi, lakini kuzungumza itawaathiri. Pengine mtu anaangalia, kuliko niharibu future yangu, bora ninyamaze kimya. Kwa hiyo changamoto nyingi sana kwa mabinti, nyingine hazizungumziwi kwa sababu hiyo, kwamba mtu anaweza akajiharibia mwenyewe.
Ndio.
Kwa hiyo labda jamii inayotuzunguka inatakiwa itusaidie, wazazi waweke mabinti zao karibu ili aweze kumwambia matatizo anayopata chuo. Na pia vyombo vya serikali vingefuatilia jambo hili kwa undani zaidi.
Kwa sababu watu wanapata shida kweli.
Okay. Sasa.
Kwa upande wangu ninachoweza kusema ni kwamba jamii sasa, jamii yetu ya Kiafrika ama ya Kitanzania imewawekea mazingira wanawake ama mabinti kwamba lazima tuwe perfect, lazima tuvae vizuri, lazima tu, yani kuna mazingira ambayo ametuwekea ni kwamba hatutakiwi kufanya makosa. Ni tofauti sana atakapopoteza mwelekeo kijana wa kiume na atakapopoteza mwelekeo kijana wa kike. Kijana wa kike amewekewa mazingira kwamba anatakiwa awe perfect. Akifanya kosa kidogo utasikia sasa nani atakuoa wewe? Sasa utaishije? Kwa yale mazingira ya kwamba lazima awe perfect, haija create mazingira ya kwamba anaweza akafanya makosa na akarekebishika. Lakini ukweli ni kwamba yeye ni binadamu na akipewa nafasi ya kufanya makosa, sisemi kwamba apewe nafasi ya kufanya makosa, no, ila ajengewe mazingira kwamba kufanya makosa ni nature ya mwanadamu na anaweza akarekebishika. Na kitu kingine ninachoweza kusema ni kwamba jamii imepotoka sana, kwamba lazima binti ajistiri vizuri. Sawa, ni lazima ajistiri vizuri, lakini hatuwezi tukawa tunapiga kelele kwamba binti akistiri vizuri, akijistiri vizuri hataweza kusumbuliwa na mazingira ama na jamii ya pembeni. Kwa nini tusifundishe jamii sasa jinsia tofauti kumheshimu mwanamke? Kwa sababu kama wewe haujiheshimu ni rahisi kutokumheshimu mtu mwingine.
Okay.
Kwa hiyo hatuwezi tukapiga kelele wanawake wajistiri, wanawake wafanye nini. At the end of the day, kama hamna jamii ambayo inajiheshimu, kama jinsia tofauti haijiheshimu, ni rahisi tutarudi pale pale kwamba mwanamke hatoka aheshimike. Hata akijistiri kiasi gani, hata akiwa anajielea kiasi gani, bado tu jamii itamwekea mazingira magumu. Kwa hiyo hizi taasisi za elimu zinazotoa elimu, shule, kote huku, wanatakiwa wawafunze pia wanaume ama watoto wa kiume kuwaheshimu wanawake, kuwachukulia kama dada zao, kuwachukulia kama mama zao, kuwachukulia kama watoto wenzao. Ili leo kama wewe unajiheshimu, wewe kama ni kijana unajiheshimu, kijana wa kiume unajiheshimu, hata apite binti ambaye hajiheshimu kiasi gani, lakini kwa sababu wewe unajiheshimu, utajiwekea mipaka wewe ya kumvunjia yeye heshima. Kwa hiyo kama mnaona kama wanawake hawafati yale makatazo ya jamii inayowapa, basi it's the high time kwamba vijana ama wanaume ama wavulana wao pia warekebishe mienendo yao, wamchukulie mwanamke kama binadamu, waongee naye kwa utu, wamchukulie kama ni mtu ambaye anakosea na akarekebishika. Naamini hivyo itawasaidia, kwa sababu haiwezi ikawa ni vita ambavyo tunavipiga sisi wanawake wenyewe. No, tunahitaji pia respond ya upande unaotuangalia pia iwe tofauti. Kwa sababu siku hizi tunaona hata no, yani hata ujistiri vipi, hata hivi tulivyovaa bado utapita na mtu bado atakuvunjia heshima tu. Siku hizi it doesn't matter umevaa vipi. Hizo zama zimepita. Kwa hiyo pia jamii isi focus sana kwenye kumuelimisha mtoto wa kike, ikamwacha mtoto wa kiume ikamwona ni sawa yeye ku behave katika njia fulani. No, iturekebishe wote, kwa sababu at the end of the day familia tunazozianzisha, jamii tunayoishi, zote ni timu moja.
Asante. Kuna swala ambalo nataka tulizungumze vile vile. Limekuwa ni sasa hivi naona linaenda kuwa linakomaa, lilianza kidogo lakini linakomaa. Kuna hiki wanachoita mimba za utotoni, ambapo imekuwa ni changamoto katika elimu nayo kwamba usizungumzie watu wa chuo nayo wengi wanakuwa tayari wameshakuwa, tuzungumzie shule ya msingi, wanaachishwa masomo kwa kwamba wamekutwa ni wajawazito. Hili tatizo ninyi kama mabinti ambayo bila shaka mtakuwa mnaongea na mabinti wenzenu mnapokuwa katika makundi yenu kujadili mambo fulani ya kijamii, mnaona kwamba ili kuweza kuwasaidia hawa au kuliondoa tatizo hili, mnaweza kutoa ushauri gani kwa jamii, labda kwa serikali, hadi kwa mabinti wenzenu?
Kwa mabinti sana sana wanakuwa umri wao unakuwa mdogo, kwa sababu tena ikiwa ni mwanafunzi wa sekondari au wa chuo anakuwa anaelewa mazingira. Kwa hiyo vile wengi wanakuwa kwamba sio kwamba walikuwa hawajui kinachofanyika, wanaelewa mazingira. Lakini kwa wale wadogo elimu inatakiwa itolewe na watu wasichoke kuwaelimisha, kwa sababu sisi sasa hivi system yetu inakuwa kama ukimwambia mara moja basi Watoto wanasahau haraka au wana relax sana, wanatakiwa wakumbushwe mara kwa mara kwamba jamii, wazazi, walimu na mtu yoyote anayemzunguka mtoto wa umri ule wa primary asichoke kumwelezea hata kama ni kila siku, ili awe anakumbushwa mara kwa mara, kwa sababu ukiangalia shule zile za kata za ndani kabisa ndo unaona wao ni victim sana, kwa sababu watu hawako serious katika ile kuwaelimisha mara kwa mara.
Mara kwa mara. Mm.
Na sana ni hiyo elimu, na vitu vingine ni tutaenda kwenye malezi. Je, watoto wamelelewa katika mazingira gani? Amelelewa katika mazingira ambayo jamii inayomzunguka tayari ina kasoro, au jamii inayomzunguka inaweka mipaka kati ya jinsia mbili tofauti. Kwa hiyo malezi pia yanachangia sana. Wazazi wajitahidi sio tu kuwaelimisha watoto wao, pia mazingira wanayowekea watoto wao yawe ni mazingira yenye maadili, kwa sababu mtoto ataona kwamba fulani anafanya tena mbele yangu, kwa nini mimi nisiende kufanya? Umeona? Au labda kwamba yeye mazingira anayoishi kile kitu ni kitu cha kawaida sana. Na serikali tumeona sasa hivi kwamba imeweka sheria kali kwa mtoto atakayepata ujauzito haruhusiwi kurudi shule. Lakini pia tunatakiwa tuangalie kuna kesi za ubakaji na nini, sio kwamba wale wamependa. Kwa hiyo yule pale inakuwa kama ni vile future yake yote imeharibika kwa sababu ya ajali iliyotokea.
Mm.
Kwa hiyo nahisi serikali ingekuwa inafanya consideration kwa watu ambao wamepata ajali kama hizo. Lakini kwa wanafunzi wa sekondari I believe wanakuwa ni mature zaidi kujua hili ni kosa, hili si sawa, hili sawa. Kwa hiyo elimu, na sio kwamba ni mkubwa kwa hiyo hahitaji kuelimishwa, hata wakubwa wanahitaji kuelimishwa. Hata vijana wa chuo pia wanahitaji kuelimishwa, wakakumbushwa athari. Tunatakiwa tuangalie kwamba kuna vitu vingi. Tukizungumzia hili swala hatutamaliza leo kwa sababu kuna vitu vingi hapo.
Mm.
Ujauzito unaweza ukazuilika, lakini kuna vitu na mtu akipata ujauzito atajifungua. Kuna vitu ambavyo vikipatikana haviwezi kuzuilika. Vitu kama magonjwa ya zinaa. Hivyo ni vitu ambavyo athari yake ni ya maisha.
Mm.
Kwa hiyo elimu inatakiwa itolewe, watu wasichoke kuelimishana. Akili ya binadamu huwa inasahau.
Sawa.
Na pia wakati tuna kama serikali kwa mfano tunaichukulia kama punish. Wakati tunawapunish kwamba wasirudi shule, je, tumewajengea misingi ipi ambayo itawafunza wao kwamba lile walofanya ni kosa? Kwa sababu kumpunish mtu kwa njia ya kwamba asirudi shule, tayari kisaikolojia anakuwa anaona kama hana umuhimu katika jamii. Lakini je, tumewawekea njia ipi? Mi naona wangekuwa na njia mbadala ya kuwa punished kuliko hiyo kukatazwa kurudi shule. Kwa sababu mtu mwingine labda hakufanya kwa kudhamiria, pengine mazingira, au labda alifanya kwa ajili ya shida.
Ndio.
Tunajua kwamba kuna watu wana shida, wanatafuta riziki kwa njia nyingi. Pengine alifanya alikuwa na shida, pengine alipata labda mtu akamwekea kilevi katika kinywaji chake, vyovyote kitu chochote kinaweza kikatokea. Kwa hiyo hata kama watanyimwa kurudi shule, je, wanawekewa njia gani ambazo zitakuwa mafunzo kwao, au njia gani ambazo zitawasaidia wao kutoka kimaisha? Kwa hiyo hilo swala linahitaji sana elimu, tusichoke kuelimishana wenyewe kwa wenyewe. Sisi hiyo mitandao ya jamii tukaitumia vizuri kuelimishana badala ya kuonyeshana zile fulani fulani ameharibikiwa yuko hivi, na ukaeka paragraph nzima unamsema, haina msaada kwako, kwake wala kwa jamii. Vitu ambavyo vina msaada kwa jamii ni kwamba sisi wenyewe tuelimishane, tusichoke kuelimishana kwa sababu sisi ni binadamu tunasahau haraka. Tusichoke kuelimishana. Kwa hiyo sana ni elimu.
Asante sana.
Kwa upande wangu ninachoweza kusema ni kwamba mi napenda kuilaumu sana jamii.
Ndio.
Narudi pale pale kwenye pointi yangu ya mwanzo. Jamii inatumia nguvu nyingi sana kumwambia binti wa kike abehave vipi,
Mm.
awe katika mwenendo gani, lakini inakuwa ina neglect kumfundisha kijana wa kiume Abehave vipi mbele ya binti like mbele ya kijana wa kike.
Vipi?
Kwa hiyo nachoweza kuiambia jamii ni kwamba yani kwa swala la mimba za utotoni ambazo ndio swali ulilouliza, ni kwamba tunapoendea mbio kuielimisha jamii ambayo ina vijana wa kike kwamba kuwaelimisha kuhusu mimba za utotoni kama alivyosema elimu, pia tungeweka energy hiyo hiyo kuwaelimisha watoto vijana wa kiume kwamba ni vizuri kuheshimu mipaka, kwa sababu leo hii tutawaelimisha wasichana lakini watakutana na wanaume ambao wamewazidi ujanja, tutarudi pale pale.
Mm. Mm.
Kwa hiyo pia jamii ingejitahidi kuwa cancel wanaume ama kuwa cancel vijana pia, na wao wasimame kama potential, naweza kusema potential men, waweze kusimama kama wanaume ambao wanajitambua, kwa sababu isiwe tu kelele kwamba mwanamke anajitambua, no, pia mwanaume anatakiwa awe anajitambua ili asiweze kusababisha athari kwenye jamii.
Mm. Mm. Wow.
Lakini pia naona jamii zetu pia, jamii za wanawake pia zinajitahidi sana. Siku hizi tunaona counselors wengi ambao wanazunguka wakicounsel mabinti wa chuo, wakicounsel mabinti wa sekondari. Kuna foundations zimeanzishwa, kuna moja imeanzishwa inaitwa Udada Foundation. Wote wanazunguka mashuleni kuwasaidia watoto wa kike kupambana na hali zinazowatokea shuleni. Lakini pia msichana yeyote ambaye yuko katika rika la kusoma sekondari ni msichana ambaye naamini kwamba anaweza akaambilika akasikia. Hivyo ni vizuri familia isimbuild msichana huyo katika mazingira ya uoga. No, ihakikishe kwamba yule binti anajitambua, kwa sababu kama unajitambua kuna njia ambazo huwezi kupita. Unajua, unaona kabisa hapa kuna miba, nitapita nitatobolewa miguu. Hii njia ni sahihi, acha nipite huku. Kwa hiyo jamii yetu ya Kitanzania ama ya Kiafrika haijamjenga mwanamke kama chombo, kama kiumbe ambaye anatakiwa awe anajitambua.
Mm.
Inataka tuwe chini ya wanaume, inataka tuwe chini ya wazazi, inataka pia huyo mzazi wa kike pia awe chini ya baba. Sawa, hata dini yetu inasema kwamba wanaume ni waongozi, lakini familia, ndio maana ikaitwa familia kwa sababu ni timu nzima, inatakiwa ifanye kazi pamoja. Kwa hiyo jamii, tukianza kwa ngazi ya chini, familia na jamii ziwalee mabinti kwenye mazingira ya kujiamini, kwenye mazingira ya utambuzi, kutambua ni nani, nini wanataka.
Pamoja.
Na pia jamii ingeelimisha vijana wa kiume, kwa sababu at the end of the day kijana wa kiume yoyote yule ambaye anadhamiria kufanya kitu atakifanya, atafanya uharibifu, atafanya tu. Hata tuzunguke tufanye kampeni Tanzania nzima, bado kama kijana wa kiume ana nia kuharibu na yuko kwenye umri wake wa kuharibu, wa kupita hapa, kuharibu hapa, kuharibu hapa, ataendea tu njia hiyo hiyo anayotaka kuendea. Na yeye pia ni atakuwa ni awe ni mtu wa kuelimishwa na kuadabishwa. Kwa hiyo serikali isitarget tu kumwadhibu binti anayeshika mimba shuleni, hapana, ingefuatilia kiundani zaidi anayesababisha ni nani, adhabu itolewe kwa pande zote mbili, kwa sababu sasa wanawake ni watu ambao bado tuko upcoming sana, bado tunajaribu kujinyanyua, bado tunajaribu kutafuta njia ya kusikika, bado tunatafuta bado na sisi nafasi, platform za kujielezea, lakini kila mara inakuwa ni ngumu kama tunafundishwa kushindana na changamoto wanazotupa jinsia ya tofauti, ilhali wao hawafundishwi jinsi ya kujiepusha na mambo ambayo yanatuletea sisi changamoto. Inatakiwa iwe ni two-sided thing. Kwa hiyo tunachoweza kusema.
Asante sana. Kuna swala la tamaduni zetu. Unajua tunapozungumzia swala hili ni swala mtambuka. Mnahisi nini kwa mtazamo wenu, tamaduni zetu zinaweza kuwa zina mchango katika kuliondoa hili katika jamii?
Ni kweli. Tamaduni zinasaidia sana, na kuna tamaduni ambazo zimeachwa, ndio maana tunasema we are paying the price. Kuna tamaduni ambazo zimeachwa. Tunaona zamani watoto walikuwa wakilelewa na mabibi na mababu kwa ajili ya kuweka ule utamaduni ya kwamba hata kama mzazi aliishi nje kidogo ya familia, mtoto wake anakuwa ana ule utamaduni ule ule ambao yeye alikulia.
Mm. Ndio.
Kuna vitu vingi ambavyo tuseme kama watoto wa kike. Watoto wa kike wakifikia umri fulani wakawa wamevunja ungo kwa mara ya kwanza, utamaduni ni ule wa kumleta mzee, hata kama yupo kijijini, huwa anatolewa kule, ama mashangazi ambao umri umeenda kidogo, wakaekwa pale wakamfunza jinsi ya kuwa msafi, jinsi ya kukaa mbali na jinsia ambayo iko opposite na yeye na nini. Kwa hiyo ule utamaduni siku hizi haupo. Mabinti wa siku hizi tunajifunza wenyewe kwa wenyewe kwamba huyu ataniambia experience yake, mimi nitamwambia experience yangu, nitaona ya kwake rahisi nitachukua, yeye ataona yangu rahisi atachukua. Kwa hiyo utamaduni ambao tunauacha ndo tuna pay price yake sasa hivi. Kwa hiyo ina maana wale watu wazima wakija wakaongea na yule mtoto wa kike wakamuelezea kwamba ni hivi na hivi na hivi, yule mtoto anakuwa akiwa anaelezewa yale mambo, anajua jinsi ya kubehave mbele za watu, anajua jinsi ya kuishi na watu. Vitu vingine ni kama kwenye maharusi na nini, siku hizi tuna kitchen party, vitu vingi, harusi inakuwa ina function kama saba ndani yake. Sisemi kwamba hivi vitu ni vibaya, ni vizuri kwa sababu tunaendana, tunakimbizana na utandawazi kidogo, tunakuwa wa kisasa. Lakini zamani kuna jando, unyago, watu wanafundishwa jinsi ya kuishi na familia na nini. Anakuwa yeye na wale watu wazima ambao wana experience, akafundishwa jinsi ya kuishi na familia, jinsi ya kuishi na mume wake vizuri na nini, uelewano. Lakini siku hizi tunaona kabisa kitchen party wanahudhuria hadi watoto, wanahudhuria watu wazima, watoto, vijana, lakini maneno yanayosemwa kule hadharani, wale mabinti wanaokuwa wanayachukua kama yalivyo, wanaenda kuyafanyia kazi wao. Umeona? Kwa hiyo utamaduni ambao tunauacha nyuma inatuathiri sisi. Kwa hiyo utamaduni ni kitu kizuri sana katika kuzuia ajali kama hizo.
Sasa.
Yeah.
Tukiongelea utamaduni ya sasa kwenye swala la utandawazi na jamii vya watoto wa kike na wanawake kiujumla, nachoweza kusema ni kwamba tamaduni tulizoziacha, ukiachia mbali na alizozitaja ambazo ni correct kabisa, jamii ama tamaduni zetu za Kitanzania ama za Kiafrika, mtoto wa kike ni mtoto wa nyumbani.
Ndio.
Ina maana ni kwamba akitoka shule hatakiwi kuachiwa sana awe kila sehemu, anatakiwa arudi nyumbani, amsaidie mama kazi. Waliokuwa kwenye mazingira kama hayo mara nyingi wanakuwa na turn out very different, kwa sababu anakuwa anajua kabisa kwamba kuna kazi za kufanya zinafanywa hivi hivi na hivi. Lakini tamaduni tulizoziacha zama hizi ni kwamba mtoto wa kike yuko huru, anaweza akaamka asubuhi akaoga, mama kwa heri, akaondoka, akaenda na wenzake. Tunaona tuna mitandao, tunaona akaenda na wenzake, wakaenda tuseme, wakaenda tu sehemu tu za starehe, wakakaa, wakaenda beach, wakakaa tu, wakapiga picha, wakafanya nini. Tumeacha tamaduni zetu kama mtoto wa kike ni mtoto wa nyumbani, kwa sababu unapomwachia, tunajua kabisa mtoto wa kike yuko delicate, tunapomwachia awe tu kila sehemu, tume invite athari nyingi sana. Kwa hiyo hizo ndo miongoni mwa tamaduni ambao nahisi ni ya muhimu sana na tumeiacha nyuma, ni mtoto wa kike anatakiwa awe karibu na nyumbani, karibu na mama. Hata kama ikitokea nafasi kwamba ameenda mbali kutafuta elimu, anatakiwa awekwe karibu na familia, kwa sababu at the end of the day mtoto yoyote, eka mbali tu wa kike, mtoto yoyote kwenye familia anakuwa kila anapoenda naye anakuwa ni balozi wa familia yake, anakuwa ana indicate alivyolelewa.
Okay.
Leo hii ni vigumu sana kukuta mtoto wa kike ambaye anaweza akaachiwa nyumba akaisimamia kila kitu. No, tumebadilika sana zama hizi. Tunapenda kuiga hata mavazi, tunapenda kuiga mavazi ya zamani, I mean ya watu walioendelea. Leo hii mzazi wetu tunaweza tukasemeshwa na wazazi tuko busy kwenye simu, lakini zamani ilikuwa ni mzazi akirudi tu nyumbani wote mtakaa naye pembeni, mtamsikiza amesema nini, mtampokea mizigo. Lakini sasa hivi utashangaa tu, shikamoo baba, umeendelea na kazi zako. Kwa hiyo tumeacha tamaduni nyingi sana ambazo nahisi ndo zinachangia pia mtoto kuharibika, na mara nyingi hizi tamaduni tulizoziacha, mtoto anaharibikiwa, mama hana habari ama wazazi hawana habari. Na kwa nini wanawake wanakuwa wanalaumiwa sana? Kwa sababu tunaanzia tena pale pale tulipoachia mwanzo kwamba mtoto wa kike, mama pia ni watu wa nyumba, nyumba ni ya kwao. Ye baba, tunajua kwamba wazazi wa kiume wao ni kwenda kutafuta, kuleta nyumbani na kukaa nao, kuwajulia hali, kuhakikisha kila mtu amepata anachokitaka. Pia kama kuna tatizo anaweza akaambiwa, lakini ukweli ni kwamba wanao control nyumba ni wanawake. Kwa hiyo Mtoto wa kike anaposogezwa karibu na mama, anapokaa sana karibu na mama, anapokaa sana karibu na bibi, watu ambao bado wameshikilia tamaduni, ni rahisi yeye ku turn out very strong. Ndio maana tunaona hata vijana wa mjini ni vibaya sana lakini kusema, lakini ni vijana wa mjini wengi hata akitaka baadaye kuanzisha familia na mtu potential ataenda kijijini, kwa sababu vijijini ni watu ambao hawajaacha tamaduni yao. Bado mtoto wa kike ataenda kuchota maji, atarudi nyumbani, atasaidia kazi, lakini watu wa sasa hivi washakuwa tena watu wa kizungu. Maji yapo kwenye bomba hapo, utaamka mfanyakazi kashaosha vyombo, utavaa tena, utaingia utavaa tu nguo ambazo ni tumeshaiga tamaduni za nje, watu wake tunaiga sana tamaduni za nje. Utavaa, utatoka, utakaa naye, ehe, ukiuliza utaambiwa anakula ujana. Lakini ukweli ni kwamba tunatakiwa tujue tofauti kati ya enjoying your youth and destroying your future. Watoto wa kike tuko very delicate sana. Leo hii tusikie kinachowapotosha vijana kwa ujumla sana ni kwamba nafanya sasa hivi nikiolewa nitaacha, ama nafanya sasa hivi nikioa nitaacha. Ukweli ni kwamba mara ngapi tumetembea mitaani tukakutana na watu ambao umri umeenda lakini bado anakukosea heshima binti mdogo. Ni kwa sababu huyu ndo wale wale waliosema kwamba nitaacha nikioa. Ukweli ni kwamba mazoea hujenga tabia, tabia mwisho mpaka inakuwa ndo maisha ya mtu. Kwa hiyo jijenge kuanzia mwanzo kuwa mtu mwenye heshima, mtu mwenye adabu. Usisubirie kwamba nikivuka stage fulani ya maisha nitaacha ninachokifanya. Hapana, leo utakuja kuingia kwenye familia, utaathiri familia. Kwa sababu inakuwa ni ajabu sana tunavyowaona wazee, mzee mzima naye anakukosea heshima binti mdogo. Sasa unashangaa huyu amewezaje kusimamia familia yake ama hana watoto? Ni kwa sababu ya vitu alivyofanya ujanani, alihisi ataacha akianzisha familia, lakini hapana. Tujijenge kuanzia sasa hivi. Ndio maana anasema mabinti wafundishwe kujiamini, kujitambua, ili baadaye hata umri unavyoenda, hata inapo turn out kwamba amepata mtoto ama nini, yuko na familia yake, bado anaweza akasimama akaheshimiwa. Hata kama imetokea la kutokea, tuseme akakutana na mtu ambaye siye, wakaamua kuachana, anaweza akasimama pia kama mwanamke. Tunaona wanawake ambao wanasimama ni single mothers, lakini they are very strong, bado anajiheshimu, hajajivunjia heshima. Yote haya ni matunda ya kulelewa katika mazingira ya kujiamini. Ndio ninachoweza kusema.
Asante sana. Kwa kumalizia, kuna swala hili na sijui nataka kama ujumbe tu kutoka kwenu kwenda kwa mabinti wenzenu. Kuna swala ambalo lina kera kwa namna moja au nyingine, japokuwa kuna wale ambao wanapenda kujiita kwamba wao ni watu wa utetezi wa haki za binadamu, wanajaribu kulifanya kama swala kawaida, swala la mwanamke kukubali kuwa nembo ya biashara au binti kukubali yeye kuwa nembo ya biashara, kwamba hatuwezi tukauza sabuni, hatuwezi tukauza gari, hatuwezi tukafanya biashara mpaka tumvue stara yake mwanamke, tumvue utu wake mwanamke, na bado anakubali yeye mwenyewe. Hebu mna ujumbe gani?
Kwanza tu hiyo tunatakiwa tujue kwamba hiyo inaitwa ni saikolojia tu, kwamba bila picha ya mwanamke pale hiki hakitauza. Ni saikolojia, kwa sababu tunaona nchi za watu nchi zilizoendelea vitu vingi sana vinauzwa na picha iliyowekwa pale ni ya kijana wa kiume au ni ya mwanamume, na vitu vinaenda. Kwa hiyo biashara sio picha. So unaweza ukanunua kitu kina picha kizuri, kina picha nzuri lakini kisiwe kizuri. Kwa nini badala ya kuchukua picha za wanawake tukachukua picha za watu ambao tayari wana majina, tukatumia zile picha zao, haijalishi kama ni mwanamke au ni mwanaume, kwa sababu picha nyingi tunaona hata hatuwajui. Na mimi nitaangalia labda nitasema picha nzuri, lakini ninaweza nisinunue. Kwa hiyo hiyo ni saikolojia tu. Na kwa wanawake wengi wao wanaona kwamba ni, siwezi kuwalaumu kwa sababu mwingine ina maslahi, yeye anaona ndo source of income, analipwa. Kwa hiyo hawawezi kulaumiwa, wao wanatafuta riziki. Lakini wale ambao wana saikolojia kwamba lazima picha ya mwanamke iwepo ndo kiuze, hiko ndo kitu ambacho tunatakiwa tubadilishe, kwamba commodity sio, wanasema don't judge a book by its cover, kwamba kinachokuwa ndani quality, tu advertise quality ya bidhaa kuliko muonekano wa bidhaa. Kuna vitu vingi sana havina, kuna sabuni nzuri sana unaziona like hazina hata makasha, tuseme labda sabuni za magadi hazina hata makasha, lakini zinanunuliwa sana kwa sababu ni nzuri.
Asante sana. Asante. Daza.
Kwa ninachoweza kusema ni kwamba Kwanza swala hilo, swali lako ulilouliza, hii ni a two way thing kwa sababu kwanza mimi siwezi nikaenda nika advertise gari, nikabadilisha mavazi yangu, nika advertise ile gari kama sijapewa opportunity. Watu wa hizi kampuni ambazo wanatafuta matangazo nao wajielimishe, waelewe pia kwamba mwanamke kwenye jamii ni nani, ili waweze kubana hizo ajira au waweze kukataa hizo chance za kufanya matangazo kama hayo, kwa sababu hatuwezi tukamhukumu mtu anayefanya matangazo, hatujui amekosa nini mpaka kaenda kufanya matangazo.
Okay.
Pengine ni hali ngumu ya maisha imembidi. Lakini pia hao ambao wanafanya pia kwa nia yao wenyewe au tuseme kwamba wanapenda kufanya matangazo, waelewe kwamba wanabana nafasi za wanawake ambao wanajiheshimu na wanajistiri kupata nafasi za kazi. Kwa sababu leo hii mtu mwingine ataenda atasema sasa wewe mwenzako anavaa vile yuko reception, wewe unavaa hivi yuko reception, utapata kula. Wanabana nafasi za wanawake wenzao ambao wanajiheshimu, wanapenda kufunika miili yao, wanabana nafasi zao za kazi. Kwa hiyo ni kuelimisha watu wote, watoaji ajira na wapewaji hizo ajira.
Asante.
Kwa hiyo wanawake wangejitahidi kwanza kuthamini utu wao na uelewe kuwa bora utafute pesa kwa ugumu kuliko kuipata kirahisi kisha ikavunja utu wako, kwa sababu yote hayo ni utandawazi, na utandawazi tulivyosema mwanzo kule unaweka record.
Okay. Asante sana sana. Mpenzi mtazamaji wa IBN TV Africa, ni kipindi cha Ustawi wa Jamii, na kwa leo kitakuwa kimefika tamati. Muda naona umetutupa mkono. Nichukue fursa hii kuweza kuwashukuru wazungumzaji wangu. Shukrani sana dada Zahra, dada Azra kwa kuweza kushiriki nasi, na lakini vile vile niweze kuwashukuru wapiga picha wangu, na kwa namna ya kipekee kabisa niweze kukushukuru wewe mtazamaji wa IBN TV Africa ambao umeendelea kuwa nasi katika vipindi vyetu vingine. Mimi ni Hemedi Lubumba, nasema tuendelea tu kutizama IBN TV Africa, kio chako bora kabisa cha maadili. Tukutane siku na wakati mwingine kama wa leo. Kwaheri.